Mtazamaji wa TBC, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bado anaendelea kupita katika mabanda mbalimbali ambayo yamefika hapa katika uwanja wa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ambao wamekuwa hapa kwa muda wa siku 5 wakionyesha bunifu zao za masuala mbalimbali ya teknolojia. Na tumeona pia namna ambavyo ile dhana ya serikali ya kutumia mifumo, unaona pale kadi moja inatumika kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ikiwa inaunganishwa na mifumo.
Tuko hapa kushiriki kongamano la nane la TEHAMA na tunaonesha jitihada mbalimbali ambazo Mamlaka ya Serikali Mtandao inazifanya katika utekelezaji wa majukumu yake. Mamlaka ya Serikali Mtandao e-GA imepewa jukumu la kuratibu na kusimamia utekelezaji wa serikali mtandao, kuhakikisha taasisi za umma zinatumia TEHAMA kwa usahihi na salama ili kurahisisha utendaji kazi wake, lakini pia katika kutoa huduma za serikali kwa umma. Katika kufanya hivyo, mamlaka tumetengeneza mifumo mbalimbali ya kidijitali ambayo inawezesha kurahisisha utendaji wa kazi serikalini, lakini pia kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Miongoni mwa mifumo ambayo tumetengeneza ni mfumo wa GovSB. Mfumo huu ni mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini. Mfumo huu unawezesha kuunganisha taasisi mbalimbali za serikali pamoja na mifumo ya taasisi hizo ili iweze kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na wewe pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmekuwa mkituelekeza kuhakikisha mifumo ya taasisi za umma inawasiliana na kubadilishana taarifa. Kwa hiyo kupitia mfumo huu Mamlaka ya Serikali Mtandao e-GA imeweza kuziunganisha taasisi 175 za umma na mifumo 187 ambayo inawasiliana na kubadilishana taarifa. Miongoni mwa mifumo inayowasiliana na kubadilishana taarifa au taasisi ni taasisi za haki jinai, ambapo mahakama, PCCB pamoja na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa sasa inawasiliana na kubadilishana taarifa kupitia mfumo huu. Kwa hiyo kwa misingi hiyo imerahisisha utendaji wa kazi katika sekta ya haki jinai na imewezesha ushirikiaji wa kesi mbalimbali kwa wakati. Lakini vile vile tumeweza kuziunganisha taasisi za elimu ambapo TCU imeweza kuunganishwa na taasisi za elimu ya vyuo vikuu 94 ikiwemo taasisi za elimu za vyuo vikuu za umma 64 na 30 za binafsi. Lakini pia hapa tukiangalia sekta ya elimu pia tunaona CBE, tunaona bodi ya mikopo, kwa wanaweza kubadilishana taarifa kuhusiana na taarifa za wanafunzi. Pia tuna mfumo wa mrejesho. Huu mfumo unawezesha wananchi kuwasiliana na serikali kidijitali na kuwasilisha maoni, malalamiko na pongezi. Kwa mfumo huu unaweza ukapatikana kwa njia tatu. Mfumo wa mrejesho, taasisi zote za umma zimewezeshwa kutumia huu mfumo wa mrejesho. Ndio. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwananchi anaweza kuwasilisha maoni yake kwa njia tatu: kwa kupitia simu ya kiganjani, bonyeza nyota 152 nyota 00 kisha namba 8 na kufuata maelekezo. Na uzuri wa mfumo huu unamruhusu mwananchi kuwasilisha maoni yake au malalamiko akiamua kujulikana au kutokujulikana. Kwa hiyo unampa uhuru wa mwananchi kuwasilisha maoni yake na malalamiko yake. Lakini pia unapatikana kwa njia ya Play Store, kwa maana zile application, na vile vile kwa njia ya web. Kwa mwananchi anaweza akawasilisha malalamiko. Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfumo unatumika. Lakini pia tuna jitihada mbalimbali ikiwemo kituo cha utafiti na ubunifu, kwa sababu teknolojia inabadilika kila siku. Kupitia kituo chetu cha utafiti na ubunifu tunatengeneza mifumo na ambayo inaweza ikasaidia utendaji wa kazi serikalini kwa kutumia teknolojia mpya. Na baadhi ya mifumo ambayo tumeitengeneza ni pamoja na mfumo wa oxygen, mfumo wa e-board, mfumo wa e-board. Mfumo wa e-board unawezesha uendeshaji wa vikao vya bodi na management kidijitali.
Katika kituo hiki kuna hizi teknolojia mpya, tuna blockchain, tuna chat AI kwa maana artificial intelligence, tuna mfumo wa oxygen, tuna e-dodos, tuna e-board, tuna e-signature. Lakini pia huu ni mfumo wa mGov wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi, kwa maana tunamwezesha mwananchi pale anaweza kununua huduma ya luku au kulipa bili ya maji kupitia mfumo huu wa mGov. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfumo huu unawezesha wananchi kupata huduma za serikali kwa haraka zaidi. Lakini pia tuna huu mfumo wa single window ambao tumeutengeneza kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo TRA na TPIA na TPA. Mfumo huu unawezesha utoaji wa shehena maeneo ya forodha. Hawa clearing agents wanapoingiza mizigo yao bandarini, wanaingiza taarifa zao kupitia mfumo huu. Kwa mfumo huu unatuma code kwenye taasisi zinazohusika na vibali, inategemeana na mzigo alioagiza. Kwa mfano, mtu ambaye ameagiza mzigo unaohusiana na kilimo, kwa taasisi zinazotoa vibali vya kilimo hizo zinaweza kufikiwa na ile taarifa baada ya kujaza taarifa ya zile bidhaa alizonazo.